Karibu ndugu katika channel yetu pendwa ya Tuijue Biblia, channel ambayo inapatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kushukuru sana wewe ambaye umesubscribe channel yetu, na kama bado basi ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupokea masomo yetu haya. Lakini pia Kanisa la Kristo Magomeni linaandaa masomo ya kujifunza Biblia kwa muda wa miaka 2. Kama bado basi unaweza ukafanya hivyo. Katika somo letu hili la leo, somo letu kubwa ambalo tunasimama nalo hapa ni wokovu wa kweli. Katika somo letu hili la wokovu wa kweli, tutakwenda kuangalia wokovu wa kweli ni upi. Na kwa kuwa tumesema wokovu wa kweli, maana yake kuna wokovu mwingine ambao si wa kweli. Leo naomba ufuatane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate kujua wokovu wa kweli ni upi na ambao wokovu sio wa kweli ni upi. Asubuhi au siku ya leo unakwenda kukutana nami mtumishi wa Mungu Daniel Mtweve. Naomba ushirikiane pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaposoma kile kitabu cha Kutoka, ile sura ya 14 na ule mstari wa 13, tuangalie maneno ya Mungu yanasema nini. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Maneno haya mtumishi wa Mungu Musa aliwaambia wana wa Israeli. Tukumbuke wana wa Israeli walikuwa katika utumwa katika nchi ya Misri kwa muda wa miaka zaidi ya 400. Lakini Mungu akawakumbuka watu wake na hatimaye akafanya mpango wa kuwaokoa. Na mtumishi pekee ambaye alikabidhiwa jukumu la kuwaokoa si mtu mwingine, alikuwa ni Musa. Musa akawakomboa wana wa Israeli kutoka katika ile nchi. Lakini walipofika katika ile bahari ya Shamu, Musa mbele yake akaona maji. Wana wa Israeli wengi wakaanza kumlilia. Wana wa Israeli wengi wakaanza kumnung'unikia. Musa, umetuleta jangwani ili yamkini upate kutuangamiza. Musa, umetuleta jangwani upate kutunyonga, tusipate kuonekana katika familia zetu tena. Lakini Musa akawaambia, msiogope, simameni muone wokovu wa Bwana ambao ninyi ameweza kuandalia. Musa mkononi kwake alikuwa ameshika fimbo. Bahari ikagawanyika sehemu mbili. Bahari kwanza ikagawanyika ile sehemu ya kulia ikatengeneza ukuta wa maji. Lakini pia bahari ikagawanyika sehemu ya kushoto ikatengeneza ukuta. Juu Mungu akaweka wingu na chini pakabaki ardhi. Wana wa Israeli wakakatiza katika yale maji na hatimaye wakafika ng'ambo. Wale wana wa Misri walipokuwa wanajaribu na wao kuvuka ili wawafate wana wa Israeli, bahari ikarejea katika hali yake na wote wakateketea kabisa. Maneno haya, mpendwa unanitazama siku ya leo, yanatukumbusha nini? Tunaposoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10, inasema, kwa maana ndugu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katikati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Angalia maneno haya Mtume Paulo anatufafanulia. Kumbe lile tendo la wana wa Israeli kupita katika bahari, maji yakiwa yamewaziba upande wa kulia, maji yakiwa yamewaziba upande ule wa kushoto, chini kulikuwa kuna nchi kavu. Tendo lile la kuwafunika wana wa Israeli wasionekane juu, chini, kulia wala kushoto, Mtume Paulo anafafanua, anasema walibatizwa ili yamkini waweze kuwa wa Musa. Kumbe maana yake ni nini? Kumbe wokovu wa kweli, mpendwa unanitazama siku ya leo, wokovu wa kweli haupatikani katika njia nyingine, haupatikani katika njia ya kuwekewa mikono, haupatikani katika njia ya kuombewa sala ya toba, haipatikani kwa kuikumbatia redio, haupatikani katika njia ya kuikumbatia TV, wala haipatikani kwa njia ya kuombewa na mtumishi, mchungaji au nabii yoyote, bali wokovu wa kweli unapatikana katika maji. Kwa nini? Tunashuhudia hapa mtumishi wa Mungu Musa jinsi alivyoweza kufanya. Watu wakazama katika maji na wakafika mpaka ng'ambo. Mtume Paulo anatuthibitishia na kutuambia kwamba kumbe wale waliofanya vile wote walibatizwa ili yamkini waweze kuwa wa Musa. Maneno haya yanatupa picha tupate kujua mimi na wewe wapi tunatakiwa tuelekee na kipi mimi na wewe tunatakiwa tukifanye. Hakuna wokovu katika kitu kingine chochote isipokuwa ni lazima, mpendwa, maji yaweze kutumika. Tunaposoma kile kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3. Injili ya Yohana ile sura ya 3. Hem, tuangalie pale. Injili ya Yohana ile sura ya 3. Ukisoma ule mstari wa 3 mpaka wa 7. Hebu angalia maneno ya Mungu yanasemaje, mpendwa ambaye unanitazama katika siku ya leo katika channel yetu pendwa ya Tuijue Biblia. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ndiyo maana alikwambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Huyu Nikodemu. Nikodemu ni mtu maarufu sana, ni msomi wa maandiko, ni msomi wa Biblia, ana elimu ya juu sana ya Biblia. Alimfuata Bwana wetu Yesu Kristo usiku wa manane. Nia yake ni kutaka kumuuliza, lakini cha kwanza alimwambia, Bwana, tunaamini ya kwamba wewe mtu wa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufanya ishara na miujiza kama ufanyayo wewe. Lakini Yesu akamwambia Nikodemu, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamuuliza, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Je, aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili naye akazaliwa? Lakini Nikodemu akamwambia, kilichozaliwa kwa mwili kitabaki kuwa mwili, kilichozaliwa kwa roho kitabaki kuwa roho. Na ndiyo maana alikwambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Maneno haya huna budi maana yake nini? Maneno haya huna budi katika lugha yetu ya Kiswahili, katika lugha yetu ya Kiswahili neno huna budi maana yake ni lazima. Ni lazima. Yesu anamwambia Nikodemu, hakuna njia mbadala, hakuna njia nyingine, hakuna option nyingine ya wewe upate kuingia mbinguni, hakuna njia nyingine ya wewe upate kuokolewa, hakuna njia nyingine ya wewe kupata wokovu isipokuwa ni lazima uzaliwe mara ya pili. Kwa nini ubatizo umefananishwa na kuzaliwa mara ya pili? Maana yake nini? Kumbe mtoto mdogo anapokuwa katika tumbo la mama, mwili wake wote unakuwa ndani ya jumba lile la uzazi, mwili wake wote unakuwa umefunikwa. Lakini mtoto anapokuwa amezaliwa kwa mama yake, anakuwa na ngozi mpya, anakuwa na rangi mpya. Hata ngozi yake ukiona inakuwa ni nyororo, maana yake kinakuwa ni kiumbe kipya, anakuwa ni mtoto mwingine. Sura yake, ngozi yake, rangi yake inakuwa ni tofauti na wewe. Kwa nini? Na ndio maana Biblia ikasema ni lazima mpendwa upate kuzaliwa mara ya pili. Kwa nini Yesu ameendelea kusisitiza jambo hili? Anasisitiza na anatia mkazo kwa sababu kama kungekuwa na njia mbadala, kama kungekuwa na option nyingine, basi Yesu angesema hivyo na Yesu angetuambia hivyo, lakini amesema huna budi kuzaliwa mara ya pili. Mpendwa, hata wewe ambao unanitazama siku ya leo, kama unataka kwenda mbinguni, kama unataka kuona ufalme wa mbinguni, hakuna njia nyingine, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima mwili wako upate kutoswa. Upate kutoswa kwa nini? Neno hili ubatizo limeingia katika lugha mbalimbali. Katika Biblia leo tunapata tafsiri tofauti. Neno hili ubatizo limeingia kutoka katika lugha ya Kiyunani. Na Wayunani wanaposema hili ubatizo, maana yake wanatamka neno baptize, likiwa lina maana ngapi? Tatu. Maana ya kwanza ni kutosa, maana ya pili ni kuzamisha, ni kuzikwa, yani ufunikwe usionekane kabisa. Hiyo ndiyo maana halisi ya neno hili ubatizo. Na ndio maana hata mtoto anapokuwa katika tumbo la mama yake, mwili mzima, viungo vyake vyote vinakuwa vimefunikwa, havionekani. Lakini akizaliwa ndipo anatokea katika ulimwengu wetu, anatokea katika dunia yetu leo, hatimaye anakuwa ni kiumbe kipya. Na ndio maana Yesu akamwambia huyu mkuu wa Wayahudi Nikodemu ya kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili. Maana yake ni lazima Nikodemu apate kuzaliwa mara ya pili. Lakini pia ubatizo umefananishwa nini? Hebu tuangalie kila kitabu cha Injili ya Yohana tena ile sura ya 3. Biblia inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Yohana naye, huyu ni Yohana Mbatizaji, alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakabatizwa. Miongoni mwa watu waliomwendea Yohana Mbatizaji ili wakabatize, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuwa ni mmojawapo. Sababu ilimfanya apate kuondoka, aache ile miji pale, aache maeneo yale, aondoke maeneo ya mjini, aende maeneo ya Ainoni karibu na Salimu. Nia na mazumuni ni kwa sababu kule kulikuwa na maji tele. Kumbe mpendwa ambao unanitazama siku ya leo, ili neno ubatizo lazima lifanyike, ili neno ubatizo lipate kutimia, neno ubatizo lipate kutimilika, huna budi kuzamishwa, huna budi kutoswa, huna budi kuzikwa katika maji tele.
Yesu aliondoka akauacha mji. Yesu aliondoka akaiacha familia yake, akaenda pembezoni mwa mji, akaenda pembezoni mwa mji. Nia na madhumuni ni kwa sababu anahitaji maji tele. Miongoni mwa waliomfuata Yohana Mbatizaji ili wakabatizwe, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akawa ni mmojawapo, akaenda akabatizwa. Mpendwa, naomba nikwambie wazi, kama kungekuwa kuna njia nyingine, kama kungekuwa kuna njia mbadala, kama kungekuwa kuna jambo jingine la kufanya, basi Yesu angetuambia, angetuweka wazi. Lakini Yesu amesema hakuna. Yesu amesema hakuna njia nyingine ya wewe upate kuokolewa, hakuna njia nyingine ya mimi nipate kuokolewa isipokuwa lazima mwanadamu aweze kubatizwa katika ubatizo wa Yesu Kristo, aweze kutoswa katika maji, aweze kuzamishwa katika maji, aweze kuzikwa katika maji. Hiyo ndio tafsiri halisi nini maana ya neno ubatizo. Inawezekana leo ukatembea huko mtaani, inawezekana leo ukatembea katika majumba, katika mikusanyiko mbalimbali, katika madhehebu mbalimbali, katika mikutano ya injili mbalimbali, ukakutana na manabii mbalimbali, ukakutana na wachungaji mbalimbali, wakakwambia ipo njia mbadala ya wewe ya kuokoka pasipo na ubatizo. Hebu muulize huyo mtumishi utakayeongea naye, hebu muulize huyo mchungaji wako utakayekuwa naye, hebu muulize kiongozi wako wa Biblia au kiongozi wako wa dini, mwambie akupe andiko, akupe andiko ambalo mara baada ya Yesu Kristo kufa na kufuka na kupaa mbinguni, huku nyuma yupo mwanadamu ambaye aliokolewa pasipo kubatizwa. Bila shaka itakuambia hakuna. Katika somo linalofuata tutakwenda kujifunza mifano hai ya watu katika Biblia ambao walibatizwa. Endelea kusubscribe channel yetu hii ya Tuijue Biblia, lakini pia kama bado endelea kufanya hivyo kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini ili yamkini wewe uweze kuwa wa kwanza wa kupokea masomo yetu haya ya Tuijue Biblia. Lakini pia channel yetu hii ya Tuijue Biblia inaandaliwa na kuratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni Mwembe Chai. Lakini pia ndani ya Kanisa la Kristo Magomeni kuna masomo ya Tanzania Bible School ambayo hayo unakwenda kujifunza kwa muda wa miaka 2. Miaka 2 hii unajifunza bure kabisa bila gharama yoyote. Wewe baba ni nafasi yako, wewe mama ni nafasi yako, wewe kaka ni nafasi yako, wewe dada ni nafasi yako. Wewe yeyote ambaye unanitazama siku ya leo, fika Magomeni Mwembe Chai ili uweze kujiunga na chuo chetu cha Tanzania Bible School. Na masomo haya tunatoa bure bila gharama yoyote. Asante sana.